Shinyanga linamsaka mwanaume aliyefahamika kwa jina la John Nzengo kwa kosa la kumtoboa macho yote mawili aliyekuwa mke wake Esther Mataranga mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa wilayani Kahama mkoani Shinyanga.
Kwa kweli mimi nilikuwa na mume wangu tulikufunga naye ndoa. Tulikorofishana ndani, mimi baadaye nikaondoka nikaenda nyumbani Kahama. Nimeenda kukaa nyumbani muda, baadaye akawa ananipigia simu kwamba mimi nimepata mwanamke, naomba uje uchukue vitu vyako. Nikasema haya nitakujaga tu. Nikawa nakaa tu hivyo hivyo kimya kimya hivyo hivyo, akawa anaendelea tu kunipigia simu, njoo uchukue vitu vyako nikuandikie na talaka. Ilifika siku ya Jumatatu nikapanda gari asubuhi, nikampigia simu nikamwambia nimepanda gari. Akasema haya, ukifika stendi unijulishe. Baadaye nikamkuta nikamwambia haya, sasa mimi nimefika, twende sasa unipeleke kwenye vitu vyangu. Akasema subiria muda wa jioni, akija mwenzangu atanitoa nikupeleke kwenye vitu vyako. Kwenda fahamu akajua ameniua na kunitoboa macho.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga SACP Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika kata ya Ndala manispaa ya Shinyanga, ambapo mwanamke huyo aliitwa na aliyekuwa mume wake kwa ajili ya kuchukua nguo na talaka yake. Ndipo mwanaume huyo alimvizia na kumfanyia kitendo hicho cha ukatili.
Tunaendelea kumtafuta yule ambaye alikuwa ni mtalaka wake, ambaye kwa mujibu wa madhura yule mwanadada ndiye anasema aliyemfanyia ukatili ule, ukatili mbaya na uliopitiliza.
Mganga mkuu hospitali teule ya Kolandoto Joseph Sahani amesema mara baada ya mwanamke huyo kupatiwa matibabu ya awali anaendelea vizuri, japo anaweza kupoteza uwezo wake wa kuona kwa macho yote mawili hasa kama asipopatiwa matibabu ya haraka.
Tulitoa huduma ya kwanza, lakini mwisho wa siku pia tukafanyia matibabu. Jicho moja lenyewe ni lilikuwa limetobolewa vibaya, na kwa hivyo hapakuwepo na uwezekano wa kuweza kulirudishia, zaidi ya kufanya huduma ya kuhakikisha paendelei kuvuja damu. Tulishughulika kwa sababu ilikuwa imetobolewa ovyo ovyo, na kwa hivyo kulikuwa na damu zilizokuwa zikiendelea kuvuja. Kwa hali aliyo nayo, maanake hawezi akaona asipopata msaada kama huu ambao ninauzungumza, ambao tunafikiri pengine akienda KCMC, maanake ni kwamba atakuwa ni kipofu kabisa. Hiyo ndiyo changamoto kubwa ambayo itajitokeza.
The Bantu, The Bantu.